Katika dunia ya leo yenye mabadiliko ya kasi, suala la stara limeendelea kuwa mjadala mkubwa, hasa kwa wanawake wa Kiislamu. Lakini Uislamu, dini ya amani na mwongozo wa maisha, umeweka misingi madhubuti juu ya jambo hili. Neno stara katika Uislamu lina maana ya kujistiri kwa heshima na haya mbele za watu na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu kwa mavazi, bali pia kwa tabia, maneno na mwenendo. Quran tukufu katika sura ya 24 aya ya 31 inawaamrisha wanawake waumini kujistiri kwa heshima, wasioneshe uzuri wao ila kwa wale walioruhusiwa. Pia sura ya 33 aya ya 59 inaeleza umuhimu wa kuvalia jilbabu ili kutambulika kuwa ni wanawake wa heshima na hivyo kuepukana na udhalilishaji. Stara si unyonge wala kizuizi cha mafanikio. Ukiwa kama mwanamke wa Kiislamu, unaweza kusoma na kufanya kazi na bado unaweza kuwa katika stara kwa mujibu wa mafundisho ya dini yako. Katika zama hizi, stara ya mwanamke iwe ngao ya utukufu na si pingu ya unyonge. Tuheshimu mwongozo wa Kiislamu na tuwatie moyo wanawake wote wenye kujistiri bila ya uoga wala aibu. Kujistiri ni utambulisho wa heshima, ni kinga dhidi ya mitazamo mibaya na ni njia ya kuonesha utiifu kwa Muumba. Ni jambo la fahari kwa kila Muislamu, si la fedheha wala karaha. Tofauti ya mwanamke anayejistiri na asiyejistiri ni kama lulu iliyohifadhiwa ndani ya ganda lake dhidi ya ile iliyotupwa ovyo njiani. Moja ikiwa inalindwa, inathaminiwa na ina heshima, nyingine ikiwa hatarini, ikikosewa thamani na kuchafuliwa na macho ya kila mpita njia. Mimi ni Salma Matanza, wabillahi taufik.